Yaani na hivi sasa hivi nimekuwa kijana mkubwa. Ah, hey. Na dadangu anavyonitunza vizuri. Eh? Yaani nimekuwa kijana mtanashati, handsome boy wenyewe wanaita. Yaani watoto wa kike wanajigongesha. Eh? Walimu, unaona kabisa wale walimu ambao wasichana wasichana tu. Yaani unamwona kabisa kwamba mwalimu huyu ananitaka. Lakini siri nayo mwenyewe moyoni mwangu. Na dadangu alikuwa akinishauri sana, akiniambia, Abdi, usije ukaumiza watoto wa watu, usije ukafanya hivyo kwa kusudi. Yaani ningeomba ungeachana nayo kabisa haya mambo kwa sasa. Baadaye utakapokuja sasa kutulia vizuri, ndo uwe na mtu ambaye kama wote mpo katika hali hiyo, ingekuwa vizuri zaidi na mkafanya maisha ya kweli. Lakini usije ukaharibu watoto wa watu, usije ukawapotezea malengo yao. Nikamwambia dadangu siwezi kufanya kitu kama hicho, kwa sababu hata mimi mwenyewe sijui nimeupataje huu ugonjwa. Siwezi kufanya chochote kwa msichana yoyote. Basi maisha yanaendelea. Nikiwa kama kijana mkubwa sasa, tayari nimesha baleghe. Kwa hivyo yani napata zile hisia za kuwa na msichana, lakini nilikuwa najizuia sana, nilikuwa nafanya zaidi mazoezi na mwili wangu, yani bodi yangu ikajengeka vizuri. Ukiniona unaona sasa huyu kumbe huyu kijana ni bodi ya mazoezi. Yani bodi yangu, sura yangu ndo yani na nilivyokuwa napendeza, vitu ambavyo vilikuwa vinawachanganya sana wasichana. Lakini kwa kweli nilikuwa najizuia sana sana, sihitaji kushare nao chochote wala sihitaji mahusiano. Mungu alijalia nilimaliza form 4, nikaenda A level. Nilisoma, nikamaliza na nikapangiwa chuo. Yaani sasa hapa dadangu na shemeji yangu waliniweka chini, walinihusia mambo mengi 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 mengi. Naenda chuo, kuna mambo mengi, kuna vishawishi vingi, wapo ambao wana magonjwa kama mimi wanajifahamu, wako ambao hawajifahamu. Kwa hivyo natakiwa kuwa makini, nishakuwa kijana mkubwa. Yaani nilihusiwa mambo mengi. Nikaona hamna shida kwa sababu ni kawaida ya dada yangu kunihusia, na hofu sana kwamba jinsi nilivyo, wasichana wanavyonipapatikia, nisije nikafanya na nikatisha ndoto zao. Basi nilianza chuo. Hapa chuoni kweli kuna vishawishi. Kuna kila aina ya kitu ambacho dadangu alishaniambia. Tukiwa tunaendelea na masomo, nakumbuka siku moja alikuja msichana mmoja. Alinipatia kibahasha hivi kisha akaondoka. Huyu ni mwanachuo mwenzangu, lakini madarasa tofauti. Nilichukua kile kibahasha nikawa najiuliza huyu msichana, yani kuna nini? Hata sikuchelewa. Nikaingia darasani, nikakaa sehemu ya peke yangu tulivu, nikakifungua. Kufungua, nikakuta kadi ya birthday. Ni kweli ilikuwa siku yangu ya birthday, lakini mimi huyu msichana simfahamu. Yaani ni msichana ambaye namuona tu, tupo chuo kimoja, tunaonana kihivo basi, sina mazoea naye kabisa. Ameijuaje siku yangu ya birthday na kuniwish happy birthday yangu? Kwa mara ya kwanza msichana ananiwish birthday yangu. Nilistaajabu sana. Nikamuuliza rafiki yangu, nilikuwa na rafiki yangu alikuwa anaitwa Eric. Nikamwambia Eric, huyu msichana unamfahamu? Akaniambia hapana. Nikamwambia, ameniletea kadi ya kuniwish birthday yangu. Sijui amefahamu vipi. Eric akawa tu anacheka, anasema, ah, mambo ya kawaida tu. Nikamwambia kawaida wakati msichana simfahamu, anajuaje taarifa zangu? Akasema, ah, inaonekana binti mwenyewe ameshakuzimia, wewe unamuona jinsi alivyo. Ina maana akishaanza kufuatilia details zako muda mrefu, lakini wewe mwenyewe hujui. Nikachukua ile kadi nikarudi nyumbani. Lakini nilikuwa na wazo, ninamfikiria yule msichana. Yaani, haijawahi kutokea. Kwa kweli nilihisi kitu cha tofauti katika mwili wangu. Kwa mara ya kwanza aliteka akili yangu.